Unajua shetani hatakata tamaa kukufuatilia fuatilia kwenye maisha yako. Unalijua hilo? Najua ungetamani nikuombee kwamba kuanzia leo shetani usinijue, usinifuatefuate, usimpandishe hicho cheo, hana nguvu kubwa kiasi hicho. Mwambie endelea kunifuata, kitakacho kukuta kitakacho. Mwana wa Mungu anajaribiwa na Ibilisi, si ndio eh? Mathayo ile sura ya 4, akiwa nyikani anajaribiwa na Ibilisi mpaka dakika ya mwisho. Ibilisi anamwambia, Bwana, ungenisujudia kidogo hapa eh? Nione. Akamwambia, ondoka nyuma yangu nani? Maandiko anasema shetani akaondoka jumla, akamwacha kwa muda. Kichwa chake unafikiri kinafanya kazi vizuri? Mwambie mwenzako, shetani alipoanguka kutoka juu, alipoanguka chini, alipiga kichwa. Pale msalabani Yesu aliposulubiwa alimponda kichwa. Unafikiri kichwa chake kinafanya kazi vizuri? Anajua kwamba mwisho wake unakuja. Si unajua hilo eh? Anajua kwamba wakati nao ni mchache. Si unalijua hilo eh? Si ndio maandiko yanaposema eh? Ametubu, ameacha, hajui kwamba atapelekwa jehanamu, hajui kwamba yeye hawezi kushindana na Mungu. Kwa nini bado anaitwa shetani? Maana ya neno shetani ni Satan, si ndio eh? Kiingereza, si ndio eh? Satan ni Kiyahudi hicho, maana yake mpinzani. Nani? Sema mpinzani. Anajua kabisa kwamba kushinda sitafanya nini? Kelele tu, mapambano tu, mashindano tu, mashindano tu. Anajua kabisa wakati alionao ni mchache. Ndio maandiko yanavyosema. Anajua, sio kwamba hajui. Anajua kwamba wakati alionao ni mchache, atahukumiwa. Na yeye anatenda kwa bidii, sio ili ajiokoe, ili aangamie na wengi. Hiyo kichwa yake iko sawa hiyo. Hata Nebukadneza alipotaabika akasema, sitaweza kushindana na wewe, uko Mungu peke yako, siwezi kushindana na wewe. Ila yeye ndio maana anaitwa joka wa zamani, Ibilisi na Shetani. Sema Ibilisi, Shetani, nyoka wa zamani, kichwa chake ni cha uharibifu, cha upinzani, haachi kuyapinga yaliyo ya Mungu. Ndivyo alivyo. Sasa wewe si mtoto wa Mungu. Yesu wakati anaondoka anakuombea wewe, anasema siombi kwamba uwatoe ulimwenguni, bali uwalinde na yule mwovu. Kwa nini? Kwa sababu anajua ataendelea kuwafuatafuata, lakini wataendelea kumkanyaga, wataendelea kumshinda, wataendelea kukanyaga kichwa chake, wala hata